Huu ni muktasari wa Jungu Kuu la Tharaka University Radio.
Ahlan wa sahlan popote ulipo mpenzi msikilizaji. Hii ni Tharaka University Radio, kituo chenye taarifa sahihi na tendeti. Kuna mengi tuliyokuandalia kutoka meza yetu ya habari, lakini kwa sasa kwanza tunapata muktasari wake.
University Radio ukisomewa na Samuel Ngovilo.
Serikali imezindua mfumo wa mageuzi kwenye sekta ya chai katika jitihada za kuimarisha uwazi, ubora, vile vile kukuza biashara zao. Katibu wa Kilimo Paul Rono ameagiza mamlaka ya maendeleo ya chai KTDA kutekeleza makubaliano ya jinsi ya kuboresha viwango vya huduma katika sekta hiyo. Kulingana na Rono, bodi ya chai ya Kenya imetwikwa jukumu la kukagua viwanda vyote vinavyosimamia KTDA ili kubaini changamoto na kutoa usaidizi unaohitajika. Aidha, amesema viwanda vya chai vya KTDA ni vya kibinafsi na vimetwikwa jukumu la kufikia viwango vya ubora uliowekwa ili kufikia mahitaji ya soko.
Tharaka University Radio.
Baadhi ya vijana kwenye chama cha ODM kwenye kaunti ya Kilifi wamehakikishia viongozi wa chama hicho kwamba watakihifadhi kiti cha ubunge kwenye eneo la Magarini kilichoachwa wazi baada ya mahakama ya upeo kubatilisha kuchaguliwa kwa Harry Kombe. Tayari chama hicho kimemuidhinisha Kombe kuwa mgombea wake, ambapo anatarajiwa kukabiliana na mpinzani wake atakayeteuliwa na chama cha UDA baada ya tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC kuundwa upya. Baadhi ya wagombea ambao wamejitokeza kuwania kiti hicho ni pamoja na aliyekuwa mbunge wa eneo hilo Michael Kingi Thoya, vile vile Furaha Ngumbao Chengo ambao wanawania kiti hicho cha ubunge wa Magarini.
Tharaka University Radio.
Na wafanyabiashara kwenye eneo la Kasarani katika barabara kuu ya Thika wanakadiria hasara baada ya moto kuteketeza mali ya thamani isiyojulikana. Walioshuhudia mkasa huo wanasema kwamba moto huo ulizuka majira ya saa 11 alfajiri ukateketeza fanicha ya thamani isiyojulikana. Kufuatia kisa hicho, wakazi wa eneo hilo walianzisha uokoaji, japo moto huo uliwazidi kwa kasi na kusababisha uharibifu mkubwa.
Tharaka University Radio.
Na washikadau mbalimbali wamejitokeza kulalamikia mgomo unaosisitizwa na walimu kuendelezwa, wakisema kuwa utaathiri pakubwa elimu kwa wanafunzi, hasa watahiniwa wanaojiandaa kwa mitihani yao. Ikumbukwe kuwa msimamo mikali inaendelea kutolewa baina ya pande zote mbili, serikali na walimu, ambao wanasema kuwa huku ikiacha hofu, kwani muhula wa tatu huwa mfupi mno. Taarifa hiyo tutaipata kwenye jungu kuu la taarifa zetu za Tharaka University Radio hapo baadaye, Morris Mugira akitupa taswira kamili. Na basi nami kufikia hapo sina la ziada ila kuhitimisha muktasari wa Tharaka University Radio siku ya leo. Kumbuka unaweza kutufuatilia kwa mitandao ya kijamii at Tharaka University Radio kwa habari hizi na zinginezo zaidi. Tukutane hapo baadaye. Langu jina ni Inshemela Samuel Ngovilo. Hadi wakati mwingine, kwa heri.